Ninasikitika kusema kwamba Gen Z wengi hawakuenjoy unyama ambao alikuwepo nao TID Mnyama. Zeze, track kama Zeze, track kama Girlfriend zinabaki kuwa TBT tu kwa Gen Z wengi sana. Hivi kuna moment ilikuwa ni bora zaidi kuliko Girlfriend, wakati ambao TID Mnyama anaitikisa Bongo East Africa na track yake Girlfriend, matrack kama Zeze, matrack kama Understand, matrack kama yako mengi bana. Baadaye tukayapata hayo makina Asha, kina Nyota Yako. Inawezekana Gen Z wengi hawawezi kuelewa kwamba TID alikuwa ni Mnyamwezi, ndo alikuwa ni top in da. Aliwatoa vijana wengi sana unajua. Alawi na Ommy Dimpoz wanaelewa hii kitu. Gen Z watakuwa hata hawamjui Alawi eti. Ama wanamuona Ommy Dimpoz kama mtu ambaye kama unajua Gen Z wengi inawezekana wameanza kumuelewa Ommy Dimpoz baada ya Nai Nai, ila Ommy Dimpoz ashaga pitaga huko nyuma sana. Mimi binafsi nilikuwa napenda sana kama inaweza ikatokea tena tukaipata ile serious combination kati ya TID Mnyama na Q Chief. Though miaka siku za nyuma hapo waliwahi rudi wakasema kwamba wana partnership nini nini, lakini haikuwa unyama kama ule wa Top in Da bana. Jamani. Satu TID Mnyamwezi, TID Mnyama. Noma sana by the way. Track inaenda kama Zeze imekamilisha playlist ya lisala pili ya kwake DJ Ali Master. Ni unyama tu, way back si tuna roll, alafu kila kitu ni essence, energy full of vibes. Ni noma kabisa by the way. Najua hujaboeka kuisikiliza show juu ya speakers of radio kwako. The vibe is real, the hype is real, everything is real. Shout out sana kwa Philbert Kabago by the way. Mungu akunyoshea maisha kakaangu. Yeah. Ilikuwa tuwe naye bana leo Philbert Kabago mwana.